Asante sana Senator Osotsi. So Mheshimiwa Rais, yangu nitasema tu mambo moja mbili kwa ufupi. Your Excellency, the man lying here, tulikuwa na maongezi jana kwa nyumba na tukaongea mambo mingi sana. Your Excellency, tukiwa kwa Senator Cheptumo, nilikuwa nime invite wenzangu tukuje kwa hii mazishi kumsindikisha mzee Chebukati, na nikimweleza mmoja wetu akanieleza huyo mzee aende ajizike. Your Excellency, it was very painful because tukijua ile sacrifice huyu ndugu yetu alichukua kwa hii country, he is a man who have a very decent and respectful send-off. Your Excellency, mimi kwanza nataka nikupongeze na niseme asante kwa ile maneno ulifanya kule jana. Sasa serikali yetu yote iko pamoja, Your Excellency, na hata hawa watu wa Trans Nzoia wengi walifurahia ile mambo ilifanyika jana. Tunakushukuru sana kwa hiyo umoja ya kusukuma serikali. Umewacha mambo yako yote, umeamua kuweka serikali ya Kenya hii mbele. Tuache mambo ya vyama, tuunganishe, tukue pamoja, alafu tusonge mbele, Your Excellency. Your Excellency, mimi naelewa sana wewe pia kando na familia. Your Excellency, umepoteza shujaa. Na Your Excellency, kusema ukweli, na kila mtu anajua hapa, Your Excellency, kama huyu jamaa hangesimama kwa ukweli na kidete, Your Excellency, hata wewe ungezama. Lakini si ni ukweli wa watu wangu? Alisimama kwa ukweli, hakukubali vile mama amesema hapa. Aliona amewekewa bunduki, mtu amepoint bunduki kwake, intimidations, lakini alisimama kwa ukweli, na ndio maana serikali yetu iko hapa. Your Excellency, mimi kama kijana wa Trans Nzoia hii najua ile heshima ambaye unapatia huyu mzee. Mimi sijataka kuongea mambo mengi hapa. I think ama kuomba chochote, lakini ningetaka tu utusaidie kitu moja kama Trans Nzoia hii kwa heshima ya huyu mzee. Your Excellency, mimi ningeomba Your Excellency, na hii nasema kwa roho yangu, Your Excellency, tuko na shida hapa Trans Nzoia. Sitaongea mambo ya mabarabara, Mheshimiwa Bisau ameongea. Wewe mwenyewe Your Excellency unajua Kenya hii yote kushinda kila mtu. Mimi najua Your Excellency, mabarabara yetu yote zile ziko hapa mbaya, kuanzia hapa kuanza Endebess kila mahali, unaelewa Kenya hii kwa mkono yako. Hata naelewa Your Excellency, utasimama hapa uongee utamke majina ya mabarabara hapa, hata hawa raia watasema hawa. So Your Excellency, mimi nakuomba tu kitu moja Your Excellency. Tuko na shida ya hospitali. Your Excellency, please. Shida kubwa yetu ya hospitali ya hapa Trans Nzoia ni hospitali. Watu wetu wanaumia sana, Your Excellency. Hii hospitali yetu iko hapa, Your Excellency, tafadhali. Mimi nakuomba kwa heshima, upgrade this hospital ikuwe level 6, ikuwe parastatal. Alafu ile ingine ningependa tuombe governor, ile hospitali ulifunga ufungue. Iran ilikuwa inasaidia watu wetu hapa. Bwana governor, tafadhali. Ulifunga hospitali bila hata public participation, na hakuna kitu inaendelea hapo. Huko chini hata wanaita Shakahola kwa sababu watu wakienda huko wanakufa sana. Mimi nakuomba Your Excellency, tafadhali, mambo ya hospitali tutashukuru sana. Sina maneno mingi ya kusema leo, bali pia nikukushukuru Kwa zile mambo umetupatia hapa, Your Excellency. Hata ile barabara ya huko kwenda Kapenguria from Maturkan, the contractor ako kwa ground na hiyo barabara inapanuliwa, Your Excellency. Tunakushukuru sana, tunakushukuru. Ulitupatia mtoto wetu hapa mmoja kazi juzi ambaye anaitwa Chris Wamalwa, wewe unajua, tunajua unamkumbuka. Na pia vile Mheshimiwa Bisawa amesema hata huyu mama wetu Ann Nakhumicha, Susan Nakhumicha, tunajua utamkumbuka. Your Excellency, nataka nimalizie hapo nikimkaribisha majority leader wangu, lakini pia Your Excellency, nikienda kukaa chini nataka niongeleshe viongozi wetu hapa Trans Nzoia. Trans Nzoia hii imekuwa kaunti ya amani kuanzia kitambo. Mimi naomba kama seneta wenyu ambaye mlichagua na viongozi wenzangu, sisi hatujui ukabila hapa Trans Nzoia. Please, whatever is happening in this county imekuwa vibaya. It will take us back to clashes. Mimi naomba tukue familia moja, jamii moja, viongozi. Tuache kugawanyisha hawa watu kwa msingi ya kikabila. Na hiyo ndio mambo His Excellency ametukataza. Tunaomba tafadhali tuungane pamoja, tufanye kazi pamoja, tutembee kama Trans Nzoia moja. Tunaomba. Kwa hayo machache, nataka niseme tena, familia, pole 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 sana. Mama Mary, pole pole sana. Hutulia Msakulu. Mwenyezi Mungu awabariki. Ningependa sasa nimkaribishe majority leader wetu, Senator Aaron Cheruiyot. Asante sana.
Thank you, Senator. Your Excellency, the President, Mama Mary, together with your lovely family, the national leadership led by speakers of both houses, Speaker Wetangula and Speaker Kingi, na wananchi wote wa Trans Nzoia, Kiminini hapa, naomba niwasalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka Mheshimiwa Rais nitoe rambirambi kwa niaba ya my colleagues senators ambao pengine hawangeweza kufika hapa ama kupata fursa kuzungumza, kutoa pole zao kwa familia hii ya mwenda zake huyu shujaa wa taifa letu Wanyonyi Chebukati, ambaye sisi kama taifa tumekusanyika hapa siku ya leo kumuaga na kumpa mkono wa buriani, mmoja wa viongozi tajika sana katika taifa letu. Mimi najua kwa sasa pengine kwa sababu ya hisia